Boys. Get it, boys. Beautiful. Fucking beautiful.
Jeshi la anga la Ukraine limeangusha moja ya ndege zake zisizo na rubani ambayo inasemekana ilipoteza udhibiti wake juu ya eneo la kati la Kiev. Kulikuwa na mlipuko mfululizo kwa takriban dakika 15 hadi 20 hapo jana jioni siku ya Alhamisi, wakati walinzi wa anga walipojaribu kuangusha katika eneo karibu na ofisi ya rais. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Mkuu wa idara ya wafanyakazi ya rais wa Ukraine Andrei Yermak awali alisema kwamba ndege hiyo isiyo na rubani ilikuwa ya adui. Hata hivyo, jeshi la anga la Ukraine katika taarifa yake ilikiri kuwa ilikuwa ni ndege isiyo na rubani ya Ukraine na iliharibiwa kuepusha hali ya taharuki. Taarifa zaidi za jeshi la Ukraine zimebainisha kwamba ndege hiyo isiyo na rubani aina ya Bayraktar TB2 UAV ilipoteza uelekeo majira ya saa 2 usiku katika anga la jimbo la Kiev katika muda wake uliopangwa kurushwa. Imeelezwa kwamba hakukuwa na majeruhi yeyote kutokana na kuanguka chini kwa mabaki ya ndege hiyo. Picha za video zinaonyesha jitihada za kuilipua ndege hiyo isiyo na rubani ambazo zilisambazwa mara moja kupitia mitandao ya kijamii na sauti za pongezi zikisikika kutoka kwa raia ndani ya picha hizo za video wakisema hongera, hongera, hongera. Tukio hili linakuja wakati ambapo Urusi inaishutumu Ukraine kwa kufanya jaribio la shambulio la ndege isiyo na rubani iliyoelekezwa moja kwa moja katika ikulu ya Kremlin, ikidaiwa kwamba shambulio hilo la siku ya Jumatano lilikuwa na lengo la kumuua Rais Putin.
One thing I can tell you for certain is that the United States was not involved in this incident in any way, contrary to Mr. Peskov's lies. That's what they are, just lies. Although I will say, from the very beginning, the Russians have been trying to paint this war as some sort of fight with the West against Russia, NATO against Russia, the United States against Russia. So it perfectly fits in his frame, the framing that President Putin has tried to label this war as, like it was some sort of existential threat to Mother Russia, and of course it's not. Russia's the aggressor here.